Uliza, Mungu wa Elia wewe umjui?
Namjua Ndani
Anaishi wapi?
Ndani yangu.
yangu.
Kinachotufanya sisi hatufanyi kama yeye ni nini? Mashaka, hofu, lakini pia kingine hatuzijui kanuni. Tunaishi maisha ambayo ni ya dhambi. Maisha ya dhambi yanatunyima sisi ujasiri wa kumwendea nani? Mungu wetu.
Mungu.
Unataka kumwambia Mungu kuna biashara hapa nataka iende, iwe na matokeo na kila mtu aione aseme nina Mungu. Lakini ukipiga magoti, Mwajuma huyu hapa mbele. Da, Mwajuma we, Mwajuma. Utaomba? Ukiangalia mipango yako ni mikubwa, una future sawa, una maono sawa, una ndoto sawa, na unaamini Mungu anaweza kukusaidia ukatimiza ndoto. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Huu mwili sasa ambao umeumbwa kwa udongo, umemwona Sister Joy anapita hapo. Kumwona Sister Joy akipita, oh, Waislamu wanasema mashallah. Watu wana maono brother, watu wana maono. Kinachofanya watu wafanikiwi ni kwa sababu hawana kanuni, na hata ukijua kanuni hawazifuati. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu.
Mashaka.
Hawajui nguvu ya Mungu wao aliyembeba. Tumeaminishwa kwamba Mungu ni kuimba, kukutana hapa, kusema kwa unyenyekevu, kutoa sadaka, it is all done. Hivi nikuulize swali, yaani Mungu mwenyewe akupe roho yake ikae ndani yako, alafu ikusaidie kusema tu aime aime aime, imeishia hapo?
Hapana. Hapana.
Imeishia hapo? We have to do greater things here on earth. Watu wakitutazama hapo waseme hivi, tumeumbwa sawa sawa na wao, tumezaliwa familia moja, lakini hao watu my friend wana kitu wanacho, sisi hatuna. Kwa hiyo usipokuwa na mtembeo namna hiyo utakuwa kano. Kano ni nani? Mtu wa kawaida. I refuse to be normal. Nimekataa kuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu.
Amen.